أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة العاطرة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, bado maudhui yetu ihdharu hadhima ladhat, tahadharini sana na kile kinachokata raha na starehe za maisha ya viumbe. Leo maudhui yetu ndogo, rihlatu arwahi almu'minina wa arwahi alkafirina, rihlatu arwahi almu'minina wa rihlatu arwahi alkafirina, safari ndefu ya roho za waumini na safari ndefu ya roho za wasiokuwa waumini, yani makafiri. Katika hadithi hii au maudhui hii tunachotaka kujifunza leo, hivi roho ya kiumbe mwanadamu inapotoka katika kiwiliwili chake, wapi roho hii inaelekea? Maudhui kuu ya leo ni kutaka kujifunza na kujua kwa undani na uhakika roho ya kiumbe mwanadamu ikiwa inatoka inaelekea wapi, na ni yepi mazingira ya roho ya mtu ambaye ni muumini na yepi mazingira ya roho ya mtu ambaye si muumini. Ndio maana akasema rihlatu arwahil mu'minina wa rihlatu arwahil kafirina, safari ndefu ya roho za waumini na safari ndefu ya roho za wasiokuamini, manake makafiri. Idhan hunaka farqun baina rihlatu arwahil mu'minina wa rihla arwahil kafirina, na tofauti kubwa baina ya safari ya roho ya waumini na ile ambayo sio waumini, yani makafiri. Hadithi yetu ni ndefu sana, naomba tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa hadithi insha Allah. An al-Bara'i ibn Azbi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sahaba al-Bara ibn Azbi, Allah mwiradhi sahaba huyu, qala, amesema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi janazati rajulin min al-ansar, tulitoka sisi siku moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ajili ya jeneza la mtu mmoja miongoni mwa Ansari. Ansari ni wale wakazi rasmi na waumini walikuwa katika mji mtukufu mtakatifu wa Madina. Kwa hiyo kijana wa Kiansari alifariki. Kwa hiyo walitoka kwa ajili ya Jeneza hilo kwa rajulun min al-ansari, huyu ni kutokana na Ansar. Anasema fantahaina ila alqabri, tukaenda mpaka tukawasili kwenye kaburi. Walamma yulhad, na huyo mtu maiti hiyo ilikuwa bado haijazikwa, bado hajaingizwa kwenye mwanandani. Walamma yulhad fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akakaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama mustaqbil alqibla, akakaa hali ya kuwa ameelekea kibla. Wajalasna haulahu, na sisi sote tukakaa kwa kumzunguka yeye. Jalasna haulahu, tukakaa pambezoni mwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaanna ala ruusina at-tayri, kana kwamba kwenye vichwa vyetu sisi kuna ndege. Wakaanna ala ruusina at-tayr, kana kwamba kwenye vichwa vyetu sisi kuna ndege. Wa fi yadihi udun yankutu fil ardi, na mkononi mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ujiti, jiti fulani, kijiti hicho anakitogatoga na kuchomachoma katika ardhi, anachimba chimba kwenye ardhi na kijiti hicho. Fajala yanzuru ila samai, Mtume sallam akawa anaangalia mbinguni. Wayanzuru ila ardhi, na anaangalia chini ardhi, yani macho yake mara anakwenda juu, mara analisha anaangalia chini. Fajala yanzuru ila samai, akawa anaangalia juu, wayanzuru ila ardhi, na anaangalia chini ardhi. Wajala yarfau basarahu, na mwisho sasa akawa kichwa hainui, bali macho yake anainua kwenda juu, kisha wayakhfidhuhu, kisha macho hayo anayateremsha chini, anapeleka juu na kuleta chini. Wajaala yarfau basarahu, akawa anainua macho yake, wayakhfidhuhu, na wakati mwingine jicho lake analiinamisha chini. Thalatha, kafanya hali hiyo, yani kapeleka jicho juu na chini kiasi mara tatu. Kenda mara kwanza karudi, kapeleka mara pili karudi, kenda mara tatu karudi, kiasi mara tatu jicho likenda juu likirudi. Hatua ya mwanzo akiinua kichwa chote akipeleka juu, kisha anakuja chini, mwisho jicho juu chini. Faqala, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ista'idhu billahi min adhabil qabri, ista'idhu billahi min adhabil qabri, ista'idhu billahi min adhabil qabri. Mara tatu maneno akasema, jikingeni kwa Allah na akuhifadhini na adhabu za kaburi. Marrataini au thalatha, mara mbili mara tatu. Chukua witri mara tatu. Istaidhu billahi min adhabil qabri, takeni hifadhi kwa Allah, kukingeni Allah kutokana na adhabu za kaburi. Hii inaonyesha wazi kwamba kitendo cha kuangalia juu chini, macho juu macho chini, tayari ana receive information maalum kutoka Mola mtukufu Allah, na wakati huo anaonyeshwa mambo ambayo mimi na wewe hatuyaoni. Ndio maana mara zote alikuwa akisema, akiwaambia maswahaba, lau taalamuna ma alam, lait mngelikuwa mnajua anachokijua mimi, basi ukweli wa mambo, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo sana, wala bakaitum kathira, lakini mngelia sana. Yeye anaona yasiyoonwa na watu wengine, anatambua yasiyojulikana na watu wengine. Ndio maana anasema lau taalamuna ma a'lam, lau mngelikuwa mnajua yale ambayo mimi najua, basi la dhahiktum qalilan, mngelicheka kidogo sana, wala bakaitum kathira, na mngelia sana.
Waumini, maneno haya anayesema ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sadiqul masduq. Yeye ni mkweli, ni mkweli na amethibitishwa kwenye ukweli, asemalo ni ukweli. Mengi amesema tunathibitisha ni kweli, yametokea mbele kidogo wakati wake na yanatokea sasa na yanaendelea kutokea hivi sasa, na yeye kayasema wakati huo. Yeye ndiye ambaye anayesema istaidhu billahi min adhabil qabri, jikingeni kwa Allah kutokana na adhabu za kaburi. Kuna hatari kubwa iliyo ndani ya maisha ya Muislamu, mwanadamu ndani ya kaburi kuna hatari kubwa sana. Ndio maana wale wenye jicho la kuona, wenye imani na yakini ya kweli katika maswahaba zake, miongoni mwa hao Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, yeye mara zote anapojongea kaburi tu basi hulia sana. Pakitokezea mtu kutuelezea tu masuala yanayohusu kaburi tu na adhabu zake, hulia sana, anajua kilichokuwepo. Sisi leo maskini ya Mungu hatushtuki, hatuogopi tunavolaza wenzetu, hatari ambazo zilizomo ndani ya kaburi kwa maisha ya mtu hasa ambaye Mungu hajamridhia, hatuna hofu hata kidogo. Hasa kauli ya Mtume anasema istaidhu billahi min adhabil qabri thalatha marati thumma qala, kisha mwenyewe akasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ya Rabbi, e Mola, nakuomba ya Rabbi unikinge min adhabu za kaburi. Yeye akasema neno hayo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ya Rabbi nakuomba unikinge min adhabu za kaburi. Thalatha, maneno haya amesema mara tatu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri. Allahumma, e Allah, inni, mimi mja wako mtume wako Muhammad sasa, naomba ya Rabbi unikinge na adhabu za kaburi. Hakuishi hapo Mtume salama, katusisitiza bisighatil amri, kwa amri. Wal amru min al-a'la lil adna yaqtadi al-wujuba, na amri akisema mkubwa kuja kwa mdogo ni wajibu. Uthaymeen anasema kauli hii ya Mtume salama inaonesha wajibu wa sisi kuyatumia maneno hayo. Wajibu si kwa maana usiposema sala yako itakuwa sio, lakini wajibu umuhimu na wewe na mahitaji yako na maisha yako unayotegemea baadaye, basi maneno haya yazungumze sana. Mtume anasema yeyote anapokuwa kwenye atahiyatu, atashahudul akhir, kwenye kikao cha atahiyatu ya mwisho, kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu kulia na kushoto, falyata'awadh billahi min arba'a, basi ajikinge kwa Allah kwa mambo makuu manne. Akimaliza tahiyatu, salatu nabii kwa kamilifu wake, basi katika mambo ambayo yeye anatakiwa ayaombe, na miongoni mwa sunna ambayo watu wengi hawaijui, watu wengi anasema hawajui, watu wengi hawatambui, sehemu ambayo dua ya mja akiomba hairejeshwi, katika maeneo ambayo dua hazirejeshwi, adua kabla salam, kuomba kabla kutoa salamu. Unapokuwa kwenye tahiyatu, ukishasoma tahiyatu kamsalia mtu salama, kabla hujatoa salamu, hapa omba dua. Hapa ni sehemu miongoni mwa maeneo ambayo dua hazirejeshwi. Kwa hiyo Mtume ameisema uiseme hapo, kwa sababu dua hairejeshwi na wewe unahitaji, una hatari kubwa mbele yako imekukabili. Kwa hiyo soma hapo dua hiyo, unasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam, ya Rabbi, nakuomba mja wako unikinge na adhabu za kaburi na unikinge na adhabu za moto wa jahannam. Wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi dajjal, ya Rabbi, nakuomba unihifadhi na mitihani ya ulimwengu, lakini naomba unihifadhi na mtihani wakati wa kufa. Ulimwengu tunauona namna tulivyo, tunayumba Uislamu. Kuna watu specially akili yao mipango yao ni kutowewa kwenye target. Sasa muombe Allah akuhifadhi na shari hizo, akuhifadhi na vitimbu hivyo, akuhifadhi na nafsi yako, Isikupelekee ukaingia katika maeneo hayo. Lakini wakati wa kuondoka duniani kuelekea akhera, pana mtihani mzito hapa. Kiumbe mal'un ndio usogea dakika za mwisho kwamba hapa sasa mimi nataka nimmalizie nimpate hapa. Wewe unataraji kufanikiwa, basi yeye anakuja kupotosha dakika za mwisho. Kwa hiyo unamwomba Allah kuepushe na mitihani hiyo utakayokumbana nayo wakati wa kutoka roho yako, na Allah akuhifadhi na Masihi Dajjal katika ulimwengu tuliokuwa nao. Dua hii Mtume sema ameisema kwa sura ya amri, siyagh iliyokuwa ni fil amr ambayo ni makuruna lam amri ambayo imeambatanishwa na fil mudhari. Falyata'awadh, ajikinge kwa Allah na mambo haya manne. Katika ya manne ndo kalisema hapa Allah, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri. Amesogea kaburini kwa ajili ya maziko ya mtu, na amekuwa akiangalia juu chini, macho juu chini, mwisho wa siku akasema nayo ana receive information kutoka kwa Mola wake mtukufu, na anaonyesha mambo ambayo mimi na wewe hatuyaoni, anayaona. Kisha anasema jamani, jamani, jikingeni na adhabu ya kaburi, jikingeni na adhabu ya kaburi, jikingeni na adhabu ya kaburi. Lugha ya Kiarabu inatuambia miongoni mwa mambo yanayopelekea kwamba sentensi hii imesisitizwa kwa umuhimu wake ni takriri, kuirepeat mara mbili mara tatu, ni msisitizo kwa hatari iliyokuwa mbele yetu. Thumma qala Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri thalatha, mara tatu. Thumma qala, kisha akasema innal abda almu'mina, hakika mja muumini, idha kana fi inqita'i min ad-dunya, anapokuwa sasa anaondoka duniani, anamaliza dunia, fi inqita'i min ad-dunya, anatindika na ulimwengu, anaondoka duniani, wa iqbali min al-akhirah, na anaelekea akhira, anamaliza dunia yake na anaelekea akhira. Nazala alayhi malaikatun minas samai, huteremka kwake yeye malaika kutoka mbinguni. Bidul wujuhi, malaika hao wanakuwa na nyuso nyeupe sana, zinang'ara sana. Kaanna wujuhahum shamsu, kana kwamba nyuso zao ni jua, kwa ule mng'aro na mmeremeto wa nyuso zao, kana kwamba nyuso zao ni jua. Maahum kafanun min akfani aljanna, pamoja na wao wana sanda miongoni mwa sanda za peponi. Kafanun, wana sanda miongoni mwa sanda za peponi. Wa hanutun min hanutil janna, pia wana manukato, mafusho miongoni mwa mafusho ya peponi. Sio haya duniani na sisi. Wanakuja nao hao malaika kutoka huko mbinguni. Hata yajlisu minhu madda albasar, wanakaa upeo wa jicho lake, anapoishia kuona ndio anapokaa yeye na anaona. Wanakaa hao malaika. Thumma yajiu malakul mauti, kisha hapo anafuata anakuja malakul mauti alayhi salatu wassalam, hatta yajlisa inda ra'sihi, mpaka malaika huyo anakuja mpaka anafika anakaa kwenye kichwa chake cha huyo bwana ambaye yeye sasa katika hali ya ihtidhar. Fayaqulu, anasema malakul mauti, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi iliyokuwa mzuri, ewe nafsi nzuri, ayuha nafsu, ayuha nafsu at-tayyiba, ewe nafsi ambaye ni tayyiba, nafsi nzuri njema. Wa fi riwayatin al-mutma'inna, ayuha nafsu al-mutma'inna, riwaya nyingine ewe nafsi iliyotulizana. Ukhruji, toka, ila maghfiratin min Allahi, nenda kwenye msamaha wa Mola wako, waridhiwani, na kwenye radhi za Mola wako. Toka nenda kwenye msamaha wa Mola wako, nenda kwenye raha na mazingira mazuri kutoka Mola wako, na kwa radhi zake utapata unachokihitajia, kwa sababu tu umefanikiwa, umefanya kwa mujibu wa maelekezo, na Allah amekuwa radhi. Kama mwanadamu ulipoteleza amekusamehe, Umeandaliwa mambo mazuri, toka nenda kwenye radhi na msamaha Mola wako. Qala, anasema Bara ibn Azbi, Mtume akasema fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratun min fi siqa, itatoka hiyo roho tasilu, itakuwa ikitoka kwa kutiririka, kwa kuchomoza, kama tasilu alqatra, vile ambavyo inavyodondoka, inavyotoka lile tone la maji, min fi siqa, kwenye kinywa au mdomo wa kile chombo kutoka. Fayakhudhuha malakul maut, atachukua roho hiyo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, hatta idha kharajat ruhuhu, mpaka itakapotoka roho yake. Hatta idha kharajat ruhuhu walaysa ruhuhu, mpaka itakapotoka roho yake. Salla alayhi kullu malakin minas samai, ataombewa yeye na kila malaika kutoka mbinguni, mabaina samai wal ardhi, waliko baina mbinguni na ardhini, ataombewa yeye. Wa kullu malakin fi samai, na kila malaika alikuwa yuko mbinguni. Wa futihat lahu abwabu samai, na itafunguliwa kwa ajili yake yeye milango ya mbinguni. Laysa min ahli babin illa wa hum yad'una Allah, hakuna katika wale wahusika kila mlango isipokuwa yaduuna Allah, wanamuomba Allah tabaraka wa taala an yu'rija biruhihi, huyo malaika apande na roho yake, min qibalimu, kwa upande wao. Huyo malaika huyo malakul mauti, roho ile anapochukua apite upande wao. Hakuna kila wahusika wa mlango katika milango itakayofunguliwa mbinguni, basi wanaomba Allah tabaraka wa taala amjalie huyo malakul mauti ile roho anapita apite upande wao, asipite upande mwingine. Wanaomba hivyo. Fa idha akhadhaha, atakapoichukua, lam yad'uha fi yadihi tarafa, atakapoichukua tu malakul mauti, lam yad'uha fi yadihi tarafata aini, akichukua tu kwenye wale malakul mauti, kwenye kwa muhusika, hawaiachi roho ile kwenye mkono wa malakul mauti, hawaiachi malaika hao, ila wanaichukua tarafata aini, kwa mpepeso wa jicho, yani wanaichukua haraka sana, hata yakhudhuha, mpaka waichukue wao. Fayajaluha fi dhalika alkafani, hao malaika hao walikuja na kafani min akfani aljanna, wanaingiza roho kwenye kafani hiyo ya peponi. Wa fi dhalika alhanut, na kwenye hiyo manukato ya peponi. Fadhalika qaulullahi ta'ala, hiyo ni katika kauli tukufu ya Allah aliposema tawafatuhu rusuluna, hakika atafishwa huyo na mijumbe wetu na mitume wetu na wajumbe tuliwatuma. Wahum la yufarritun, na wao hawatoweza kupokonyoka, hawatoweza kutoka wakakimbia, watanyakuliwa, roho zitaondoshwa, hawezi kukwepa hilo. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miski, wayakhruju minha kaatyabi nafhati miskin, itatoka roho hiyo katika nafsi hiyo itakuwaje? Kaatyabi nafhati miski, itakuwa nzuri zaidi kama ule mvumo na harufu ya miski. Wujidat ala wajhi al-ardhi, iliyopatikana katika uso wa ardhi. Qala, anahadithia anasema, fayasaduna biha, watapanda na hiyo roho. Fala yamuruna, yani biha, hawapiti na roho hiyo, ala malain min malaika, kwa malaika miongoni mwa malaika wa Allah, illa qalu, isipokuwa husema malaika, ma hadha ruhu atayyib, ni ipi roho iliyokuwa nzuri, ni ipi roho ambayo ni nzuri? Fayaquluna, watasema fulanun ibn fulan, wanajibu hao waliochukua roho hii ni fulani ibn fulan, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusamuna fi biha fi dunia, kwa majina mazuri kabisa katika majina yake Bwana, ambayo majina hayo walikuwa wakimwita majina hayo huyo kiumbe majina hayo hapa duniani, basi wanamuita kwa majina hayo. Watu hapa duniani wanaitana kwa majina, wabaya wana majina yao, wanaitana kwa ubaya majina, na wazuri wanampa mtu jina zuri kwa namna alivyokuwa akijitahidi hapa duniani, basi majina hayo mazuri ambayo alikiitwa hapa duniani watakuwa wakiyakariri na kuyaita. Hata yantahu biha ila samai dunia, mpaka watakomea na kufika kwa roho hiyo mpaka kwenye wingu wa dunia, wingu wa kwanza, wingu wa dunia. Fayastaftahuna lahu, wataomba kufunguliwa kwa ajili yake. Fayuftahu lahum, patafunguliwa kwa ajili yake, kwa ajili yao viumbe malaika ambao wamekwenda huko. Fayushayi'uhu min kulli samai muqarribuha, basi atasindikizwa huyo kwenye kila mbingu na wale malaika muqarribuha, walikuwa karibu naye huyo roho atasindikizwa. Ila samai lati talia, na hawa watakwenda mpaka kwenye mbingu inayofuata. Wakifika hapo, kuna wengine watawakabidhi, watawachia wao, watarudi, lakini watasogeza mpaka maeneo hayo. Hata yantahi bihi ila samai sabia, mpaka watakwea nayo roho hiyo mpaka kwenye mbingu ya saba. Wapi roho inakwenda ikitoka? Mimi na wewe hatuna jawabu. Jawabu ni kauli tukufu inayotoka kwenye kinywa sahihi cha Mtume mtakatifu khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, mpaka wingu wa saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Allah mtukufu, uktubu kitaba abdi fi iliyina, andikeni maandishi ya mja wangu huyu fi iliyina, andikeni katika daraja ya watu wa iliyina, sehemu ya daraja ya juu, wanaokaa viumbe wale pasi kwa daraja ya juu, mwandikeni huko. Ndo innal abrara la fi iliyina wa madraka ma iliyuna wa ma adraka ma iliyuna. Ni kipi? Ni ipi iliyuna? Kitabu marqum, ni kitabu buku maalum ambalo limeandikwa maandishi yasiyofutika kwa wino wa dhahabu. Yashhaduhu almuqarrabun, ambalo hilo buku linahudhuriwa na almuqarrabun, malaika watukufu muqarrabun, wenye daraja kubwa, almuqarrabun. Basi aliposema muandikeni mja wangu huyu, wenye maandishi ya mja wangu huyu kwa iliyina, katika daraja ya iliyina, sehemu ya iliyina, fayuktabu kitabuhu fi iliyina, basi litaandikwa daftari lake, maandishi yake kwenye iliyina. Thumma yuqalu, kisha patasema aiduhu ila al-ardhi. Akishafika huko na akaandikwa, sasa patasema kuambia hao wahusika, jamani, aiduhu ila al-ardhi, mrejesheni sasa katika ardhi tena roho yake hiyo. Baada ya kufika wingu wa saba huko na kufanyika atakayefanyika, anaambia sasa rejesheni roho hiyo, rudi huko huko duniani. Fa inni wa'adtuhum, mimi nimewaahidi wao, anni, ya kwamba mimi, minha, katika hiyo ardhi, khalaqtum, nimewaumba, wafia, na katika ardhi uidum, nitawarejesha, wa minha ukhrijuhum, na kutoka kwenye ardhi hiyo mimi nitawatoa tena, taratan ukhra, kwa mara nyingine. Kwa hiyo rejesheni katika ardhi. Hapo ndipo ambapo roho hiyo inakwenda sasa kuunganishwa na kurejeshwa kwenye kiwili cha muhusika, akiwa popote alipowekwa ardhini, kazikwa, vyote kavyokuwa, lakini anarejeshwa katika ardhi. Yanafuata ya kufuata mengine. Qala, akasema msimuliaji, fayuraddu ila al-ardhi, atarejeshwa katika ardhi. Watuadu ruhuhu fi jasadihi, kisha roho yake inarejeshwa kwenye mwili wake. Qala fa innahu yasma'u khafaka ni'ali ashabihi, yeye atakuwa akisikia nini? Akisikia khafaka ni'ali ashabihi, ile michakato ya nini? Ya viatu vya watu wake wenziwe, anasikia.
Fayanqalibu ila ahlihi masurura. Kwa hiyo anasikia michakato na mtikisiko wa viatu vya watu wake vya wenziwe kama yeye. Idha wallau anhu mudbirina, pale ambapo wanapoondoka kwa ajili ya kurudi. Idha wallau anhu mudbirina, wanapoondoka kwa yeye macha wakirudi, anasikia. Subhanallah, Allahumma ij'alna minhum. Fayatihi malakani, sasa anaporejesha roho yake kwenye mwili na akisikia michakato ya watu wake hao wakiondoka na kurudi, sasa anajiwa na anakuja na malakani, anajiwa na malaika wawili shadidal intihari, wanatisha sana. Malaika wawili hao wanatisha sana. Fayantahiranihi, watakuwa wakimtisha pale kwa kumtahini kwa masuala mbalimbali. Wajulisanihi, na wakimkalisha, wanamkalisha. Fayakulani lahu, na watakuwa wanasema kwamba yeye maneno haya yafuatayo: man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, atasema Allah ndo mola wangu mlezi na muumba. Fayakulani ma dinuka, watamwambia ni ipi dini yako? Fayaqulu, atasema dini alislamu, dini yangu ni Uislamu. Fayakulani lahu, watasema kumwambia yeye, ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu mtu ambaye aliyetumilizwa kwa ajili nyinyi? Ni nani huyo? Fayaqulu, atasema huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, huyo ni mjumbe wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fayaqulani lahu, watasema kumwambia yeye, wama amaluka, ni ipi amali yako? Fayaqulu qara'tu kitab Allah, mimi nimesoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Faamantu bihi, nikaamini, wasaddaqtu, na nikathibitisha, nikakubali. Fayantahiruhu fayaqulu, watamtahini kwa kitisho kikubwa, na atasema man rabbuk, nani mola wako? Wama dinuka, ni ipi dini yako? Man nabiyuka, ni nani mtume wako? Haya maswala yataulizwa ndani ya kaburi. Iko ziada hapa inakuwa inaongezwa matatu na mengine. Nani ndugu zako? Inasemwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ataulizwa atakuwa ni hilo. Ni kipi kibla chako? Ataulizwa kibla kipi? Lakini Waislamu, yani tuogope sana kusema kile ambacho hakijasemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiogope sana. Mimi na wewe tutajuaje, tutajiepushaje na hilo? Wakati mwingine inakuja riwaya imeshatengenezwa kweli kweli mpaka unaikubali kwa namna ilivyotengenezwa kwamba maneno haya amesema Mtume wa salama. Lakini naam, njia nyepesi Allah amejalia katika sisi wanadamu wako watu ambao walipuuza dunia na vilivyomo, walisahau starehe za dunia hii, wakashughulika na kutafuta kilichokuwa ndicho katika dini hii. Walijua hapo ndio kwenye dini. Watu wamepotosha. Kuna watu wamejitahidi kusoma, lakini lengo lao si kusoma kwamba kuifahamu dini ya Uislamu. Lengo lao ni kupotosha na kuwafanya watu waabudie kinyume na utaratibu. Kwa hiyo zimetiwa hadithi ndani ya Uislamu ni nyingi nyingi ambazo sizo. Kuna hadithi ukisikia dhaifu, lakini kuna hadithi maudhu, kuna hadithi munqati. Sasa hadithi maudhu zimetiwa, zipo nyingi. Hadithi dhaifu ambazo udhaifu wake ni mbaya kupita kiasi ziko nyingi. Kuna udhaifu unaotokana na mtu katika sanadi ana kasoro fulani fulani, lakini sasa kuna hadithi dhaifu kwa maana ya dhaifu imebuniwa tu, wale wote wakitafutwa hawamo katika sehemu sahihi. Kwa hivyo wewe ukitaka uwe na sababu mbele ya Allah, basi kwa zama za leo jitahidi sana, anachokueleza mtu mwambie akurejeshe kwenye maandiko sahihi. Amekupa umeridhika, sawa. Hujaridhika na maandishi sahihi, basi shekhe ni shubha hiyo, achana nayo.
Utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila ukichungulia hadithi ni maswala yepi ambayo mtu akikaburini anaulizwa, unakuta huvuki zaidi maswala matatu, lakini watu wengine zaidi ya hayo. Kibla, ndugu zako, kama halimo tusilingize, kama limo sawa, halikuthibiti halimo, bali watu tu wamefanya katika maswala na ili takwemo. Wewe nani? Hii ni dini. Dini imejengewa katika kusimama kwenye wahai, sio kwenye akili ya mtu. Kwa hivyo kama hakuna ushahidi kamili, hadithi sahihi, acha kuimba nyimbo hiyo, acha kusema hilo, bakia na kile ambacho kipo na kina ushahidi kwamba haya yamesemwa. Kwa hivyo maswala yanayoulizwa pale kwa mujibu wa riwaya sahihi ni maswala haya matatu: nani Mola wako? Ipi dini yako? Nani mtume wako? Wa hiya akhiru fitnatin, na ndio mtihani wa mwisho, tu'radhu ala almu'min, utakaodhihirishwa na kuwekwa wazi kwa muumini. Fadhalika hina yaqulu Allahu ta'ala, hapo ni pale ambapo Allah mtukufu anaposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya, Allah atawathibitisha wale walioamini kauli thabiti hapa hapa duniani, katika uhai hapa duniani. Kifo chako wakati unaelekea kufa ndipo unapopata kauli thabiti. Ukiweza kufa vyema, ukafa katika alama zile sahihi zipo, na mwisho wa siku waweza kutamka maneno hayo la ilaha illallah, basi umeshathibitishwa kauli thabiti katika uhai huu, utaweza kuisema kila utakapokwenda mbele ya safari yako. Fayaqulu, atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah tabaraka wa taala, wa dini alislam, dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na mtume wangu ni Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muislamu, huna fil ardi, umekula riziki ya Allah, wa abadta ghaira Allah, lakini ukaishi katika ardhi unamtumikia siku Allah subhanahu wa ta'ala. Unaishi katika ardhi unakula riziki ya Allah, kakupa yeye, kakuumba yeye, kakupa nguvu ya kula yeye, halafu unamtumikia mwingine siku Allah, halafu utarajie wewe ukiuliza man rabbuka, utasema rabbi Allah. Hakuna hicho, huwezi kupata kauli hiyo kabisa kabisa. Ya Rabbi, tukuomba tupe taufiki ya kufanya yanayotakiwa kufanywa, mwisho wa siku tuweze kutamka na kujibu vyema maswali tutakayoulizwa. Allahumma amin. Dini yangu ni Uislamu, na wewe umeisha pa ardhini, hutumiki Uislamu, hauna uchungu na Uislamu, hauumii na Uislamu, unaumia na yako na nafsi yako, mambo yako binafsi haikuumi. Nani ambaye alikaa siku moja akafikiri, afu tone la machozi likamtoka kwa namna dini ya Allah inavyopotezwa, inavyodharauliwa, haifuatwi, watu na yao? Nani alikaa akafikiri hilo, roho ikamuma kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Nani walitenga muda wao, walitoa mali zao, walitoa nafsi zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwa Uislamu huu? Wewe je, unalipi? Hivyo sasa hivi Muislamu, roho yako inaondoka, niambie Muislamu, ni mchango gani uliofanya kuhuisha Uislamu huu wewe kama wewe? Ni jitihada ipi ulionayo endelevu ambayo inachangia dini ya Allah kusogea mbele? Ni ipi? Ubaya wa mambo basi, hata kizazi chako ambacho wewe una jukumu nacho nyumbani umekiacha kabisa, kina haja na Mungu na wewe umeridhika. Si mke, si wanao, si watoto, hawana habari na Mungu na wewe umeridhika. Unatarajia nini mbele ya Mola wako mtukufu katika hilo? Utajibu vipi Uislamu dini yangu na hujautumikia? Hujashughulika na wao na Uislamu, hujaumia kwa ajili ya Uislamu katika ardhi hii? Huwezi kujibu, ni vigumu sana. Wa Nabii Muhammad sallallahu, na mtume wangu ni Nabii Muhammad. Maisha yako yote hukuyafanya kwamba ili ufanikiwe umfuate Muhammad, kufanya hivyo, bali wewe ulikuwa na nafsi yako na self interest.
Si kuabudu, si katika mambo ya muamalati, si katika mambo ya zawaji na mengine yote. Wewe mtume kumwangalia kabisa, ulimweka kando, anasema hivi, wewe na yako husikii, huoni. Hivyo wanavyofanya ndivyo mtume alivyoelekeza wa dini wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayunadi munadin fi samai, ataita muitaji kutoka mbinguni akiwa katika mbingu. Fayunadi munadin fi samai, ataita muitaji huko mbinguni, an saddaqa abdi, kwamba amesema kweli mja wangu. Atanadi mwenye kunadi huko mbinguni ya kwamba an saddaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Haya majibu sahihi, amesema kweli mja wangu. Fa afrashuhu min aljanna, sasa mkunjulieni godoro safi peponi, mtwekeni kitanda kizuri kwa ajili yake peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mvisheni mavazi maalumu ya peponi. Khudrun min sundusin wa istabraq, mavazi ya peponi hayo mvisheni hayo. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango wa kuelekea aone peponi. Qala, anasema msimuliaji, fayatihi min rauhiha wa tayyibiha, atakuwa akijiwa mja wake kaburini na ile manukato, harufu nzuri na manukato kutoka peponi. Min rauhiha, manukato, wa tayyibia, na harufu nzuri kutoka peponi inamjia baada ya kutengenezewa mlango wa peponi, akiwa kaburini anaona peponi. Wayufsahu lahu fi qabrihi, atapanuliwa kaburi lake, madda basarihi, upeo wa jicho lake. Atapanuliwa kaburi lake, madda basarihi, upeo wa jicho lake. Atakuwa na kaburi pana kwa mujibu anapoishia kuona. Anazidi yule tajiri duniani aliyemiliki jumba la kifahari, hawezi kuwa na kaburi na nyumba nzuri kaburini kama nyumba hilo ambalo mja huyo analo huko kaburini. Anapanuliwa na kutengenezewa mazingira mazuri upeo wa kuona kwake. Anapomalizia kuona ndio upana wa nyumba yake ya ndani ya kaburi. Ya Rabbi, ya Rabbi, tukuomba waja wako dhaifu, tujalie kuwa miongoni mwa hao inshallah. Qala wayatihi, atajiwa. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, yumathalu lahu rajulun hasanul wajhi, atatokeza mtu ambaye anaonekana na uso mzuri sana. Yumathalu lahu rajulun, atatokeza kwa bwana huyo maiti kaburini mwema huyo, atakaa mtu. Yumathalu lahu rajulun, atakaa mtu mbele yake, mtu huyu hasanul wajhi, ana uso mzuri sana, hasanu thiyabi, ana nguo nzuri sana, tayyibu rihi, ana harufu nzuri sana. Atamuona pale. Fayaqulu, atamwambia abshir billadhi yasurruk, abshir biridwanillah, biridwani min Allah. Ataambia furahia kwa kile ambacho wewe kinakufurahisha. Abshir biridwani min Allah, furahia radhi zitokazo kwa Allah tabaraka wa taala. Wa jannat, na pia furahia pepo, fiha naimun muqim, ndani yake kuna neema za milele, furahia. Kutufu hadania. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndo siku yako ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Hadha yaumuka, hii ni siku yako alladhi ambayo kunta tuad, ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu lahu, atasema kumwambia bwana huyo, wa anta, na wewe, fabasharaka Allahu bikhairin min fabasharaka Allahu bikhairin man anta, na wewe Nasema ya Rabbi, Allah akubashirie khair na wewe. Man anta, nani wewe? Maana ametokezea pale mtu ana uso mzuri, anang'ara, anapendeza, anampa maneno haya, mwisho siku anasema dah, wa anta fabasharaka Allahu bikhairin, na mimi nakuombea kwa wewe na Allah akubashirie khairi. Man anta, na wewe ni nani mwenzangu? Fawajhuka alwajhu yajiu bilkhairi, uso wako ni uso ambao kuna khairi ambayo inakuja. Fayaqulu, atasema bwana huyo kusema, mimi hunijui, ana amaluka salihu, mimi ndio amali yako nzuri ulionitenda. Ana amaluka salihun, mimi ndio amali yako nzuri ambayo wewe ulikuwa ukitenda duniani. Fa wallahi, basi naapa kwa Allah tabaraka wa taala. Fa wallahi, basi naapa kwa Allah tabaraka wa taala, ma alimtuka, mimi siyakujua wewe, illa kunta, la wewe ulikuwa sari'an fi ta'ati llahi, ulikuwa ni mtu ambaye una haraka, una pupa, mwepesi katika kumtii Allah. Hivi ndivyo nilivyokufahamu mimi. Huko duniani ulikuwa ni mwepesi kweli kweli katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bati'an fi ma'siyati llahi, na ulikuwa ni mtu ambaye unanyatia, una spidi, yani uko nyuma kabisa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwenye kumtii mwepesi, ama kuto mwasi Allah ulikuwa ni mzito sana katika kumwasi Allah tabaraka wa ta'ala. Mwepesi kumtii Allah, bati'an fi ma'siyati llahi, lakini ulikuwa ni mzito katika kumwasi Allah tabaraka wa taala huko duniani. Fajazaka Allahu khairan, Allah tabaraka wa taala kujaze kila khairi weye. Thumma yuftahu lahu babun min aljanna, kisha patafunguliwa kwa ajili yake yeye mlango wa peponi, wa babun minan nari, na pia mlango wa motoni. Yani yeye sasa, thumma yuftahu lahu babun min aljanna, kisha atafunguliwa mlango wa peponi aone, wa babu minan nari, na mlango wa motoni aone. Fayuqalu, patasema kuambiwa yeye, hadha manziluka, hii ndo nyumba yako. Lau asaita Allaha, lau kama ungelimwasi Allah. Hadha manziluka, hii ni nyumba yako. Lau asaita Allaha, lau ungelimwasi Allah. Abdalaka Allahu bihi hadha, basi Allah tabaraka wa taala amekubadilishia wewe kwa hii, kakupa hii. Fa idha raa ma fil janna, sasa mja atakapoona kile ambacho kimo katika pepo. Fa idha raa ma fil janna, mja atakapoona kile ambacho kimo ndani ya pepo, qala, atasema maneno yafuatayo: Rabbi, e Mola wangu, ajil qiyama saa, ya Rabbi nakuomba uharakishe kiyama kusimama. Rabbi, e Mola wangu, ajil qiyama saa, harakisha kiyama kusimama. Kaima arji'u ila ahli wa mali, ili mimi nisirejee tena kwa watu wangu na kwenye mali yangu. Kisimamisha haraka kiyama nisije karejea huko nilikotoka. Yani yote yanasema bishauqin ma fil janna. Yakulu hadha kalam shauqan wa raghban ma yara fil janna. Anaomba hivyo, Rabbi aqimi saa, ya Rabbi ajil qiyama saa, ya Rabbi harakisha kiyama kusimama, nisirejee kwa watu wangu na mali yangu. Fayuqalu lahu, patasema kwamba yeye, uskun, tulia, huna tena nafasi duniani, tulia, hizi ndio neema zako zipo kwa ajili yako, hapo unanemeka na huko utanemeka, usio na hofu. Uskun, tulia, acha hofu. Ndugu zangu watukufu katika imani, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ndefu sana ambayo inatupa ishara na kutuelekeza ni wapi roho ya mwanadamu ikitolewa inakwenda.
Tumeshuhudia katika side one, katika upande mmoja, katika pande mbili za hadithi hii, namna roho ya muumini inavyotolewa, namna roho ya muumini inavyozongewa na viumbe watukufu wema na maombi yanayotokea, na wakati ikielekea huko ambayo inatakiwa ifike, mapokezi yake na mazingira yake yanakuwaje. Ni mazingira mazuri sana kiasi ambacho kila kiumbe katika viumbe watakatifu wanapapia na kutaka ile roho ipite katika maeneo hayo, ilivyobebwa na inavyosindikizwa. Na mwisho wa siku ikifika huko inakabidhishwa sehemu maalum, na wanapewa amri kwamba sasa maisha yake huyu ni haya. Lakini akishajua ni haya, roho yake irejeshwe tena duniani ikabakie kwenye maisha haya barzakh tunaita, ambayo tutakaa mpaka kiyama kitasimama. Roho inarejeshwa katika kiwiliwili cha muhusika. Yanafuata yenye kufuata, yakiwemo hayo masuala. Bado upande wa pili, roho ya kafiri taban ni hivyo hivyo, lakini inakuwaje na mazingira gani mpaka inakuwa inarejeshwa katika sehemu husika? Tufike hapa leo, tuache upande wa pili, tutakuja kumalizia na darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Na unaweza kuwa na maswala ukijiuliza na ukataka kujua, je, yule mwanadamu ambaye pengine utokaji wake wa roho ilikuwa ni kuzama, ni kuliwa, hakupatikana mwili wake umetafunwa, umeliwa na viumbe wa wanyama, roho yake kija ardhini itawekwa wapi na mwili wake haukustiriwa na kuzikwa? Swala kama hili na mfano wake, tusubiri hitimisho ya darasa, tutakuja kuona mwisho wake inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.